Lakini Yesu aliye Simba wa kabila la Yuda aliingilia kati furaha yao walioharibika, akayavunja vunja maagano yao, wala burudani yao haikuwafaa.
Amen.
Maana maandiko yanasema katika kitabu kile cha Mhubiri, uovu wake mtu hautamwokoa yeye aliyeuzoelea. Maana uovu ni uovu, hata kama akajikaza akijitutumua kwa hali zote, lakini hawezi kufanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo Bwana wa majeshi akasema na mchungaji, akasema na mchungaji, akasema na mchungaji kwa habari iliyoharibika. Watu wameshatoroka, wametoroka kanisani kwa siri, wameenda kwenye mambo mengine, wamejiungamanisha na miungu ya uganga, na miungu ya Kisukuma, na miungu ya kiukoo.
Amen.
Waliokuwa wamekwenda huko, sauti ikatoka kwenye kiti cha enzi ikasema na nabii wa Bwana. Musa akasikia ile sauti, akasikia ile sauti.
Amen. Amen.
Bwana wa majeshi akaunguruma akasema, sasa waambie waamuzi wa hao watu, kila mmoja ni kuwasakua sakua popote walipo hao majamaa ambao wamejiungamanisha na hiyo miungu migeni ili kuiharibu sheria ya Bwana, lazima wakatundikwe juu juu, na mauti yao, na mauti yao ikawe wazi, ikawe wazi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. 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 Yes.
Ninatangaza sasa, huu ndio wakati wa Bwana kujitukuza.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza, sikiliza, nataka nikwambie, huwa wachawi wana kiburi sana. Wakati naingia humu, naanza kuhubiri kanisa moja hapo, wakajifanya kunong'onezana, hakataweza. Nataka nikwambie hivi, utamwona mwanadamu kama alivyomwona Musa, lakini hakuwa Musa yule mtoto wa kawaida, wala hakuwa yule hakuwa wala hakuwa nabii fulani, bali alikuwa Mungu, bali alikuwa Mungu aliyeyafunua mambo yaliyositirika. Nataka nikwambie hata wakati huu, nataka nikwambie, ikiwa Bwana ndiye Mungu lazima athibitike. Ikiwa Bwana ndiye Mungu lazima athibitike, maana alionekana, maana alionekana katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa walipochukuliwa mateka wakageuzwa fahamu, ndivyo wanavyofanya. Maana wakishamteka mtu wanamweka katika himaya yao, wanamfundisha ya huko na ibada zao huko, wanaanza kujitukuza ile miungu yao, wanaendelea katika mawazo yao yaliyoharibika. Ndio maana unaweza ukajikuta akianza mmoja tu, baadaye wanakuwa wengi, na mara zote kundi hili hawanaga utulivu, maana wana hofu juu ya mambo yao ya asili. Injili ilihubiriwa nyakati za Yohana Mbatizaji, akanena, sikiliza sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Na hizi ndizo habari tulizozileta ya kwamba uovu wake mtu aliyeuzoelea hauwezi kumwokoa. Hata kama ulijaribu kuwaloga watumishi wa Mungu, hata kama ulijaribu kushindana na mchungaji kwa sababu ya uzinzi wako, hata kama ulijaribu kuhama kanisa kwa sababu ya uchawi wako, hata kama ulizima ibada kwa sababu ya upagani wako, nataka nikwambie hata sasa neno la Bwana lingali likinena, Bwana atawatundika, atawatundika juu juu, na mizoga yao itaonekana katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes.
Naweza kashangaa, watu bado ni wachawi wachawi, watu bado ni wahuni wahuni, mafundisho yapokelewe, watu hawezi kuelewa.
Tundika. Yes. Kwa jina la Yesu. Amen.
Mungu kila anapojitukuza awalete manabii wake kutoka maeneo ya mbali ili awape maarifa namna ya kuishi sasa katika ulimwengu wa sasa. Watu bado ni wagumu. Ukienda mashuleni utafikiria kwamba kwa sababu ni wasomi basi wataelewa mambo ya Mungu. Huko ndo wameharibika kabisa, maana akili zao zimewapumbaza. Nataka nikwambie Yesu Kristo ni Bwana.
Kinachoendelea, wanasubiri tu sauti ya nabii. Haleluya.
Amen.
Shangaza Agano Jipya, bado watu wanashangaa sana. Agano Jipya bado watu wanashangaa shangaa. Unashangaje ikiwa Agano la Kale hali ilikuwa hivyo, pamoja na mafunuo yalianza kwa wachache. Sasa wakati huu watu wanashangaa shangaa. Nataka nikwambie hivi, wala si sababu nyingine, si kwa sababu Mungu hayupo. Mungu yuko pale pale. Kiburi cha wanadamu kimewafanya mambo yao yasifunuliwe wazi, wamejikaza nayo. Ndio maana injili ikihubiriwa watu wanajikaza kaza, watu wanajizuia zuia. Nataka nikwambie haitawezekana Bwana atukuzwe na Beliali atukuzwe. Haitawezekana Yesu ainuliwe na waganga wainuliwe. Haitawezekana, haitawezekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Haitawezekana, haitawezekana, haiwezekani, haiwezekani. Maana Yesu Kristo yeye aliyetutoa Misri ni Mungu wa ishara na maajabu. Biblia inasema hivi, mtumishi wa Mungu Phineas huyu alikuwa ameshaelewa lile tangazo. Haleluya, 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 haleluya. Lile tangazo lilielewa, maana muda si mwingi kalitokea kajamaa ndio kanakuja sasa, na miongoni mwa mwanamke ya huko kanafiki pahali, maandiko yanasema akasogea mbele ya mkutano na mbele ya mtumishi wa Bwana Musa. I say, yani kuonyesha kiburi, kuonyesha kiburi. Anachukua girlfriend wake kule, anakuja naye mbele ya madhabahu, halafu anaimba nyimbo moja kuonyesha kwamba wao sasa wameshindikana. Nataka nikwambie, jamaa mmoja anaitwa Phineas akasema haiwezekani, kwa habari hii haitawezekana. Maandiko yanasema akaenda akachukua fumo. Alipochukua ile fumo, fumo ni mkuki, ni ishara ya fimbo hii iliyochomboka kwa mbele. Wengi wanaitumia kwenye michezo kurusha namna hii. Sasa ile fimbo ilichomboka, ishara ya mkuki, akanyemelea kwa nyuma, kila akijipenya penya, wanataka wajichanganye katikati ya walokole. Jamaa yuko nao, hakuwa mbali nao, wanajifanya na wenyewe wananena kwa lugha. Jamaa yuko pale, wanajifanya wanaimba na kwaya, jamaa yuko nao bila kuelewa. Akamwaga wa kwanza, akapiga fumo, ikaingia sawa sawa, akaanguka chini, akanyemelea lile mwanamke lililokuwa limejikaza kaza, akalikaribia, akalipiga mafumo, likaanguka chini. Habari ikaanzia pale. Hawa walikuwa wazinduzi wa tukio. Tukio likaendelea kutwanga kila jambazi, kila mchawi na kila aliyeharibu sheria ya Bwana. Watu maelfu waliangamia ili Israeli ipate kuwa salama. Nataka nikwambie, haitawezekana mchawi akaishi katikati ya kanisa, maana analeta laana. Lazima achie, lazima aondoke kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Mkutano wote wakaona kumbe zoezi limezinduliwa, zoezi limezinduliwa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kitabu kile cha Waefeso kuanzia ile sura ile ya 10, sura ya 6, msomaji mmoja some pale kuanzia mstari wa 10. Na hapo ndipo ilipo silaha yetu, ile fumo lenye makali ya upanga katika ulimwengu wa roho. Hebu soma kwanza mstari wa 10, sura ya 6 wa Efeso.
Amen.
Haleluya.
Waefeso 6 mstari wa 10.
Ndio.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ndio. Ndio.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Ndio.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Amen.
Na kisha
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anashangaza. Kila Bwana akitoa maelekezo, watu wanashindana naye.
Amen.
Kila Mungu akielekeza, watu wanajitutumua. Wanashangaa. Kwa nini hali ni hii? Kwa nini hali ni hii? Kumbe watu wameshafungwa. Maandiko yanasema hivi katika ile, kabla tujazungumza hiyo saa, katika ile Isaya 42, Isaya 42. Hebu soma pale ile Isaya 42.
Wapo gerezani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hakikisha hujaacha silaha. Nataka nikwambie hivi.
Amen.
Biblia inasema, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwanza mstari wa 18. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Anaendelea kusema maneno mengi pale. Kwanza mstari wa 20 anasema, unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni, masikio yake ya wazi lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa, watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye okoa, wala hapana aokoaye, wala kwa kuwa wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Amen.
Magereza, magereza. Siku moja niliwahi kupelekwa gerezani kule wanaita mahabusu. Tukafika kule mahabusu, ni kitengo cha kwanza kabla ya kuhukumiwa kupelekwa gerezani, maana mnasubiri kesi ipate kusikilizwa. Ni kama lock up, ni kama kuzimu, mangojeo ya wenye dhambi. Basi mahala pale nikakuta sasa nyimbo zimeanzishwa, watu wakaanza kuimba nyimbo, nyimbo zikaimbwa kwamba haya yote tumewapenda yenyewe, haya yote tumeyapenda wenyewe. Alafu akalazimishwa kutabasamu katikati ya ile hali ya magereza. Mnalazimishwa kutabasamu hata kama hamna amani, hata kama